Ni lini utampendelea ndugu yako yale unayoyapenda mwenyewe nafsi yako? Angalia Suddi, mmoja katika wema waliopita walioweza kuwa maimam katika tafsiri ya Qur'an. Siku moja anasema, wallahi inni la astaghfiru min dhanbin mundhu 30 sana. Ndugu zangu, kuna dhambi niliitenda mimi, nastaghfiru kwa dhambi hiyo, sasa ni miaka 30 inaniuma kila nikifikiria nastaghfiru. Wakamuuliza dhambi gani? Akasema nilisema alhamdulillah. Kusema alhamdulillah ni dhambi? Anasema hapana, waliniambia mtaani maduka yameungua moto, lakini wakanipa habari njema, wakasema isipokuwa duka lako limesalimika. Mimi nikasema alhamdulillah. Baada ya muda mchache fastadraktu, nikaona nimefanya kosa, nikataka kusahihisha kosa langu. Kosa lake nini? Anasema kwa nini sikumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba maduka ya wenzangu wote yangesalimika, kwa sababu ya duka langu eti ndio nimesema alhamdulillah. Nikaona hapa sijafanya sawa, sikuwapendelea ndugu zangu lile nililolipendelea nafsi yangu. Kutoka siku hiyo nastaghfiru, huu ni mwaka wa 30. Kastaghfiru kwa sababu kaambiwa duka lako limesalimika, akasema alhamdulillah. Anasema nimewasahau ndugu zangu Waislamu waliounguliwa na maduka yao. Kweli sisi tunaweza tukawa na imani hizi leo?